Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu.
Na mtazamaji wa Mastaz TV popote ulipo, sisi tunamshukuru Mungu hapa tulipo bwana, tuko salama. Hofu na shaka ni upande huko ulipo mtazamaji wangu, so usisahau kuwa mimi nakupenda sana na kukubali. Bila wewe mimi siwezi kufanya chochote. Siku nyingine na siku iliyobarikiwa sana, tuko katika shule la gospel. Utajiuliza sana kwa nini ulisema shule la gospel. Hapa ndo tunakuja kuimba, tunatengeneza sauti, tunakuwa tunafundishwa namna ya kuimba kwa upande wa sisi wana gospel. Na leo niko na mwalimu, so mwalimu atajitambulisha mwenyewe, wewe wala usiwaze sana kumuhusu yeye. Hofu yako isiwe sana kumuhusu, atajitambulisha na utakwenda kumjua vizuri. Na ukihitaji pia kuwa mwanafunzi, jiunge nasi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment mambo ya Mastaz TV. Karibu. Uhali gani mwalimu?
Nzuri tu.
Uko poa?
Sana tu.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Nishaka Deogratias, ukipenda unaniita Shaki Drama.
Shaki Drama, unakuwa hiyo drama ilitoka wapi?
Drama ni kazi yangu na Shaki ni jina langu.
Ndio maana nimeuliza Shaki Drama, wamekuwekea drama huko nyuma, unapiga drums yao?
Ndio.
Uko vizuri mwalimu. So tumekukuta hapa shuleni leo, sijui ilikuwaje kuwaje tukakukuta kwenye mazingira haya.
Sema tu nimependezwa kuwa kwenye hekalu ya Mungu, ndo nimefika hivi. Nilikuwa tu najipigia mazoezi tu, nikaona kikosi kimeniinamia, kimenifikia. Ndo hivyo basi, ndo nikawapokea.
Okay, na sisi tulipenda sana tuje kukuona leo mwalimu. Kama mwalimu, tunajua wewe ni mwimbaji, unafanya vizuri kwenye uimbaji na watu wengi hawajui. Dunia pia haitambui hilo. Tunataka tutambulishe kabisa kazi zetu kwa ulimwengu. Tungetaka tujue mwalimu, toka pale ulipoanza mpaka hapa umekwama wapi, umefeli wapi mwalimu wetu?
So swali nzuri na umeongea point kabisa. Cha kusema ni kwamba kwenye kukwama na kufeli, sema tunakosa sana manager support, maana yake hivyo basi tunavyovifanya vyote tunajitegemea. Ndo naweza nikasema hapo ndo nimekwamia sana, kwa sababu kama ni uimbaji nilisomea na tena nina cheti na kufanya nina nyimbo, ila tu ndo hivyo, kwa sababu support inakuwa ndogo, ndo kukwama kwetu, kwa sababu support inakuwa ndogo. Naweza nikaongea hivyo.
Okay, mpaka ufike kusomea uimbaji, ni kitu gani kilikushawishi zaidi sana?
Swali nzuri sana. Kunishawishi, sema tu naweza nikasema ilikuwa karama yangu, kwa sababu nijisikia, yaani vinakuja kwenye moyo wangu na vinanisuta nifanye, nikaamua niingie kwenye imbaji na Mungu akasaidia kabisa. Ndio.
Ukasoma ukamaliza, si ndio?
Ndio.
Okay. Sasa mwalimu, mpaka uje uone mimi nilisomea uimbaji, na kama mimi nilisomea uimbaji na mazingira ya nyumbani kuna watu wanaimba, lakini wanavyoimba ni wanaimba tu ili mradi, inabidi wao wanafundishwa sauti, mtu anaweza kapanda hivi ukashuka hivi ukaimba hivi. Uliwazaje kuanzisha chuo cha kufundisha nani kuimba?
Oh, kwenye chuo tukienda hapo, sio mimi ambayo niliyokianza hicho chuo, bali kilianzishwa na wengine, nami nilisomea hapa hapo na Mungu akanipa neema, nikajikuta nimekuwa mwalimu na nimebarikiwa hivyo. Kwa hivyo shule ilianza wengine, sio mimi. Mimi naweza nikasema hata mimi ni mwanafunzi kwa sababu nilipitia kwa hilo shule, ndio. Kwa hivyo basi kujua mengi zaidi, ukifikia hatua za wakuu kule mbele, wanaweza wakakuonyesha jinsi ilivyokwenda kabisa. Ndio.
Okay, unasema kwamba shida na tatizo kubwa sana ni kwa vile sapoti haipo. Lakini kwa sasa hivi mtazamaji wa Mastaz TV anayekuona anaweza akavutiwa na wewe na akakusapoti tuseme, au mkakubaliana mkaingia kwenye mikataba ya kufanya kazi. Kitu gani ambacho labda unaweza ukamshawishi nacho sasa hivi kama kiondo kidogo tu cha wimbo wako?
Hapo sijakupata vizuri.
Unasema wewe hauna management, si ndio ulisema? Sasa leo tuko kwenye Mastaz TV. Kuna mtu yeyote yule from nowhere anaweza akajitokeza akakusapoti, mkakubaliana naye. Sasa ili yeye ajue kweli kweli huyu naye kwenda kumsapoti anaweza, ni yeye niliyempointi, ni mwimbaji, anaweza akatumia njia gani au atakusikiliza wewe kupitia account channel gani, au unaweza ukamwimbia tu kidogo hapa hivi?
Yeah, vizuri. Kuimba ndo kazi yangu, na kwenye channel naitwa Shakiye Drama, maana nimetumia hilo jina kwa sababu ni lepesi na tena nibariki, yani lilinibariki. Akiingia kwenye YouTube au TikTok au Facebook akiandika Shakiye Drama na panda kabisa, na huduma zangu zipo kule. Nina nyimbo kadhaa kama tatu na zipo mtandaoni. Kwa hivyo basi akipenda kunisikia kwenye sauti naweza nikafanya, akipenda kuingia kwenye channel ni yeye tu.
Tunaanza kwenye sauti.
Kwenye sauti lazima tu mmenikuta nikiwa kwenye mazoezi, nikienda kivingine mwelewe tu, au sio? Au sio? Kwa hivyo tunatumia kapera au Ndio.
Kapera?
Ungependa kama wimbo upi labda niimbe, sio nikuimbie, niimbe.
Uimbe ule wimbo ambao unajua wewe mwenyewe nikiimba huu wimbo watazamaji wa Mastaz TV watabarikiwa, na huu wimbo mimi mwenyewe ninauimbaga nikiwa na upako wa Roho Mtakatifu ndani yangu.
Kweli? Ya, vizuri sana. Naweza nikaanza. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone, natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. O, wastahili Yesu, Simba wa Yuda, wewe ni kila kitu maishani mwangu. O, wastahili Yesu, Simba wa Yuda, wewe ni kila kitu maishani mwangu. Bwana, ninataka kujua, ninataka kujua, ninataka kujua, kujua.
Okay. Vizuri sana mtazamaji wa Mastaz TV, nikidhani umeona kipaji kipo na kimekaa. So karibu kama utakuja kumsapoti kijana wetu, anatafuta sapota ambaye ni mwalimu pia wa nyimbo za Injili, anatafuta sapota na ikikubariki sauti yake, karibu uje ufanye mkataba naye, yuko ridhaa kwa kila atakayejitokeza. So ulisema kwamba sapota ndio inakuwa iko shida, lakini sasa hivi una nyimbo tatu. Hizo nyimbo tatu ulizitengenezaje na ukaingiaje studio?
Yeah, hivyo naweza nikasema kuzitengeneza kwenye studio au kwenye kuunda?
Kwenye kuzitengeneza kwenye studio, kwenye kuunda tu si wewe na kichwa chako. Na unaweza kaimba zikabaki kuwa hivyo hivyo zisiingie studio. Sasa wewe uliingia nazo hadi studio, ilikuwaje?
Ya, Ni ngumu, ni ngumu kwa sababu, lakini ni kazi ambayo mtu anapenda, anapambana. Hivyo havikuwa rahisi kabisa kwenda studio. Tunajua unakutana na vitu vingi kule studio, mara nani producer anakuzingua, anakufanya nini, ila tu naweza nikasema nyimbo ya kwanza ambayo imenishawishi niende studio ilikuwa kama ofa. Hivyo basi nikapewa ofa kama kujipima fulani, eh? Ndo inaitwa Ubuzima Bwanje. Nikaimba, nikasikia makuhaje sana, eh? Pongezi sana, nikaona kumbe naweza kabisa. Hivyo basi nikaona acha nisiishie hapa, acha niendeleze. Kwa hivyo basi nikatengeneza wingine wimbo ambao unaitwa Ananipenda. Nimefanya na producer wangu wanamuita Mix Baru. Hiyo nyimbo tumeifanya maajabu kabisa, kwa sababu nilipeleka hiyo nyimbo ambayo inaitwa Timiza Bwana. Nilipoipeleka, si unajua maproducer nini makorosi, akakula makorosi sana. Hiyo siku nikaenda nimepaniki sana. Hivyo Nishampa hela.
Ushampa hela hivyo?
Nilimpa hela alafu akaanza kunikwepa kwepa. Hiyo siku nikaenda nimepaniki sana kwa sababu wimbo nilikuwa na uhitaji sana. Hivyo basi kuni fresh mind, eh? Akasema kuna binti, kuna beat ile ya kuimbia niliyotengeneza. Hivyo basi ngoja niweke uisikize. Nilikuwa nimepeleka wapigaji waweke nani kita nini hapo tu alitaka kunizuga, akaweka hiyo beat kabisa, nikakuta ni kali. Akasema unaweza ukaiimbia kwa sababu ilikuwa afrobeat, kama zuki fulani hivi. Nikasema acha nijaribu. Nilipoenda akasikia vimeenda, akasema nipishe na mimi niende. Akaenda. Alipoenda na yeye vikawa vizuri hivyo. Kwa hivyo pakatoka nani wimbo, wimbo. Lakini Timiza Bwana ipo studio bado haijatoka.
Kwa nini mpaka muda huu haijatoka?
Hapana, yani nipo naongelea hiyo nani hizo siku ilikuwa studio, yani ilikuwa haijatoka, ehe. Alafu tukaanza na hiyo Ananipenda, ilikuwa yani hakuna mipango ya kuifanya. Tukaanza na hiyo Ananipenda kwa sababu kila mtu ameleta mistari kule kule studio. Tukapiga hivyo sasa. Ikaenda hivyo. Alafu Timiza Bwana, Mungu akasaidia na Mungu akamunenea, akavifanya na moyo wote, akavifanya na bidii, vikaisha kabisa, vikaisha kwa amani ya Bwana kabisa.
Okay, kwa hiyo changamoto uliyoiona studio, unaenda hivi, unapelekwa hivi na umeshalipia, haikukuvunja moyo na kuona huwezi kuendelea na kuimba?
Ya, kunivunja moyo ilinivunja tena sana, ila kwa sababu ni kipaji changu na ni kazi yangu na inanisota sana, yani ili niingie, ilinibidi nivumilie hivyo. Nilivumilia hata sasa maproducer nishawaelewa, nikifika kule wakiniambia hivi nitawaelewa. Ndio.
Neno moja kwa maproducer basi wanaotusumbua.
Naam.
Neno moja kwa maproducer.
Tu niwaambie wapunguze kudanganya. Yaani wapunguze uongo sana. Ndio, kwa sababu unaweza ukafanya wimbo ukiwa umeutegemea sana. Imagine umeandaa wimbo unataka kufanya shuta, yani uende kushuti video, alafu ukiwa unampigia anakuambia nishamaliza na kumix, yani pamebaki tu uje kuchukua. Hiyo siku ukienda kuchukua anakwambia bado kuna masauti fulani hajakaa vizuri, akikiwekea hata lafu haifai, unaona? Ndio maana sasa niwaambie waache uongo sana. Waache uongo sana, maana sijui ni Mungu tu.
Maproducer mpunguze kudanganya, mnadanganya sana, yani hadi mmeshakuwa kero. So okay, kwa mtazamaji wa Mastaz TV anayekutazama kwa muda huu, una lipi la kumwambia?
La kwanza la kumwambia ni kwamba nampenda sana Mastaz TV sio mara ya kwanza kuja, hii ni neema ya pili nafanyiwa kuingia kwenye Mastaz TV, japo ni ngumu kuongea, ni ngumu eti ndivyo hivyo. Sasa niwaambie nawapenda sana na tusaidiane kwenye kazi hiyo, maana nikiwa mimi mmoja siwezi, lakini wanasema hivi, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hivyo nisingependa udhaifu nishike bado mapema na sijafikia malengo ambayo nataka kufikia. Kwa hivyo niwaambie nawapenda sana na nawaomba sana wawe wananifuatilia sana, tusaidiane kwa hilo, na naamini nitawapendeza sana kabisa.
Okay, kwa malengo yako au kwa future yako unajiona kama nani baadaye?
Mimi? Swali zuri lakini ngumu, kwa sababu kuna jinsi unaweza ukalitamka ikaonekana kama ni kujishaua, kujiamini. Ila tu niseme najiona kama mtu mkubwa hapo mbele. Najua na Mungu atatenda kabisa. Ndio.
Okay, mtazamaji wa Mastaz TV, ulikuwa na mimi Tunzo Amos, nyuma ya kamera ni Fafa, director wa kike anayewakilisha vyema, anafanya vizuri sana. Binti mmoja hivi wa Kidhungu toka Uturuki, mtoto amesoma akasoma tena. Okay, nikusii tu ili wa kwanza kupata mambo ya Mastaz TV, utakubidi usubscribe, like na kucomment mambo yetu. Bye bye.